OJADACT sisi tunamwomba mkuu wa jeshi la polisi nchini, kaka yetu Simon Sirro, kufuatilia kwa ukaribu tukio la kupotea kwa mwandishi huyo na kuhakikisha anapatikana akiwa hai na salama. Pia tunawaomba Watanzania kuwa watulivu wakati huu ambapo jeshi la polisi linatekeleza wajibu wake wa kumtafuta mwandishi mwenzetu na kuhakikisha linatoa taarifa kwa Watanzania juu ya kupatikana kwake. OJADACT inaamini kwenye kuheshimu haki za binadamu kupitia katiba yetu ya nchi, yani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 14 ambayo inaainisha kuwa kila mtu ana haki ya kuishi, kupata toka kwa jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Hivyo mwandishi mwenzetu Gwanda ana haki hizo za kimsingi, ikiwa ni msingi mkubwa wa katiba pamoja na mikataba mingine ya kikanda na kidunia kuhusu kuheshimu haki ya mtu kuishi. Kwa hiyo hiyo ni haki ya kimsingi ambayo sisi kama chama tunaamini lazima itekelezwe. Watu waliomteka ni watu ambao wana nia mbaya hadi sasa hivi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akamteka mtu asitoe taarifa, na wakati huu wadau na waandishi wa habari na wanafamilia wote tunahangaika kumtafuta, alafu tuamini kwamba watu hawa ni watu ambao wana nia njema. Hapana, ni watu ambao wana nia mbaya ya uovu. Kwetu sisi uovu, nia mbaya, vitendo viovu tunapingana navyo. Ndio maana tukasema tunapambana na dawa za kulevya na uhalifu. Huu ni uhalifu. Mtu ambaye anataka kukomesha maisha ya mwenzake au mtu ambaye anataka amnyanyase mwenzake kwa kumshikilia bila kufuata taratibu za nchi, huu ni uhalifu mkubwa. Kwa hiyo kwa upande wa jeshi la polisi tunamwomba Simon Sirro aweze kufanya kazi zake ipasavyo kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za ulinzi na usalama kuhakikisha mwandishi huyu anapatikana, na wananchi au wanahabari na wadau wa habari na taifa kwa ujumla wote tunapata taarifa. Leo hii, ndugu waandishi wa habari, tangia Novemba 30 hadi leo hii hatuna taarifa zozote za kuhusiana na mtu huyu. Kwa hiyo mwandishi wa habari ni mtu muhimu sana kama mtu mwingine. Kama alivyokuwa mwanasiasa anapopotea lazima kuwe kuna taarifa. Tunaomba mamlaka za husika zifanye hivyo. Vile vile tunatoa rai kwa wamiliki wa vyombo vya habari nchini kuwa na mifumo ya kisasa ya kiusalama dhidi ya waandishi wao. Wasiwatumie waandishi tu katika kupata kile wanachotaka, waletewe story. Basi mwandishi anapopata matatizo lazima vyombo vya habari viwe mstari wa mbele, yani waajiri wao, kama walivyofanya Mwananchi Communications Limited ambao tupo nao hadi sasa tunahangaika. Tunatoa rai kwa wamiliki wengine wa vyombo vya habari waweze kuwa na mifumo thabiti yenye kuwalinda waandishi wa habari, waweze kuwa na programu maalum zenye kuwapa mafunzo ya kipekee waandishi wa habari ya kusoma vihatarishi, kwa Kiingereza tunasema security alert detection, ili kujilinda na ikiwezekana hata kuwajengea uwezo wa kimapambano ya kimwili, ili pale wanapovamiwa waweze kuwa wajuzi wa matumizi ya mbinu shirikishi za kutumia mwili kama karate pamoja na judo kwenye kujitetea. Uhuru wa vyombo vya habari ni msingi mkubwa wa maendeleo kwenye nyanja hizi ya serikali ya awamu ya tano ambayo inahitaji kwenda kwenye uchumi wa kati kupitia viwanda. Ukiruhusu uhuru wa vyombo vya habari, waandishi watafanya kazi ya kusaidia serikali iliyoko madarakani kuweza kusonga mbele. Lakini ukimfriji, ukiminya uhuru wa vyombo vya habari, waandishi wa habari watashindwa kuisaidia serikali kwenye kutafuta taarifa sahihi zenye kukuza maendeleo, na hivyo itakuwa shida.
Ni kweli swala la watu kupotea ama watu kutekwa kikweli limekuwa kubwa. Mara nyingi tumekuwa tukisikia watoto wanatekwa, watu wazima wanatekwa. Sasa swala hili limeanza kuingia hadi kwa waandishi, na sidhani kama swala hili ambalo limeshafika kwa waandishi labda ni mara ya kwanza. Swala hili limekuwa likitokea mara nyingi.
Kikubwa zaidi ambacho tunahitaji kifanyike ni serikali yenyewe kujua sasa namna gani inaweza ikayadhibiti matukio kama haya, iweze kujua kwamba watu hawa wanapotekwa wanaenda wapi na wanapelekwa sehemu gani. Leo hii tumekuwa tukisikia tu matukio, watu wanapotea, watu wanatekwa. Sasa waandishi wameingia kwenye kutekwa. Leo mwandishi wa Mwananchi takriban siku 9 hizi zinaenda kupotea sasa, haonekani alipo na haijulikani alipo, na ikionekana mazingira yake ya kutekwa ni mazingira ambayo ni ya kawaida kabisa. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunaiomba pia serikali na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba watu hao wanapopotea, mwandishi alipopotea siku ya 9 leo, basi ifanikiwe kujua alipo, walau ajulikane alipo, sehemu gani alikopelekwa. Pia na watu wanaowateka wajulikane walipo, ndio kikubwa hicho.